Lakini jambo la pili, sambamba na kwamba fedha za dawa zinatoka, jambo nadhani ambalo halifanyiki vizuri ni suala la kutofanyika au kutofanyika vikao vya kamati za dawa na tiba katika hospitali. Medicine and Therapeutic Committee, katibu wake ni mfamasia wa hospitali. Sasa hapa rais, naweza nikawa najikita sana kwa mfumo wa serikali, lakini hata kwenye private sector. Sasa private sector dawa zipo, lakini mbona kwenye public facilities dawa hakuna? Kwa hiyo mimi nadhani hebu tuangalie kwa nini kamati za dawa na tiba katika hospitali hazifanyi vizuri. Sasa inaweza ikawa labda rais ndio ile changamoto aliyoibua kwamba katika ngazi ya hospitali, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, mfamasia nafasi yake. Maana nimeuliza, kwani kwenye hospitali kwa nini mfamasia asiwe mkurugenzi? Kwa nini sio mkurugenzi? Anasema yuko chini ya mtu. Haiwezekani, mfumo mkubwa. No serious, mimi hili ndo nalisikia leo, nisidanganye. Yaani katika management ya hospitali, yani kama kuna directors anatakiwa kuwa mfamasia, yeye ndio idara kubwa. Kwa hiyo sasa tutaangalia muundo wa hospitali zetu. Lazima kuwe na kurugenzi ya tiba, kurugenzi ya dawa, kama maana nadhani ndio na kurugenzi ya uuguzi, si ndio? Lazima mfamasia naye awe katika sehemu ya wakurugenzi. Kwa jambo hili rais nimelipokea, tutalifanyia kazi.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.